Na yeye mwenyewe akasema, walaqad karramna bani adama, kwa hakika tumemheshimu wanadamu. Mungu asema kwa hakika binadamu siye tumemheshimu. Katika jumla ya kumheshimu na kumtukuza, hamalnahum fil barri wal bahri, siye tumewachukua kwenye nchi kavu na baharini, watembea watakavyo. Heshima tuliyowapa bara na baharini, watembea watakavyo. Halafu wafadhalnahum ala kathiri mimman khalaqna, binadamu tukamfadhilisha na kumboresha kuliko vingi tulivyoviumba. Katika tulivyoviumba vyote binadamu tukamfanya yeye ni bora kuliko hivyo vyote. Haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyafanya haya, amekufanyia wewe, hukumuomba Allah, hukumuomba kwa akufanyie, angayafanya huko, hajakuomba, lakini alizijalia neema hizi zote akaziweka kwa binadamu, bani Adama, muslimuhu wa kafiruhu wa munafikuhu. Umwasi, untii, ufanyeje, unkufuru, lakini yeye Mungu kakufadhilisha kwa fadhila kubwa kuliko wengi, kakuneemesha kwa neema kubwa. Jua likitoka kwa maslaha ya binadamu, awe kafiri, awe Muislamu, awe nafiki, awe mtii, awe muasi, matunda, riziki, upepo, mvua, hizo marikebu, kila kilichomo kinamfaa bani Adama kwa hali yake alionayo. La muhabata, Mungu hana upendeleo. Akisema ukafiri huyo simpi, nafiki huyo simpi, sijui kama ulivyo wewe. Wewe ni binadamu, ayote kukwenda katika wenzio akose. Ukiulizwa sema si kafiri yule bwana, yule si nafiki, ati wewe unastahiki kupewa, wale hawastahiki. Allah subhanahu wa ta'ala anajua bani Adama wote, kawakirimu takirima hii, hukumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna juhudi ambayo kunaifanya wewe katika kuyapata hayo. Hatuwezi kwenda mbali, kwa sababu sema intaudu ni'matallahi la tahsuha, mkitaka kuhesabu neema za Mungu kwenu hamwezi kuzidhibiti. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea, ila tuoneshana hizo neema kwamba hii dunia na vilivyomo vyote hapa mbinguni, duniani na ardhini, mbinguni na ardhini, juu na chini, hewa na nini, kila jambo Mungu kaliumba kwa ajili ya maslahi yako, si kwa ajili ya madhara kwamba uje udhurike nayo. Ingawa utayakuta mambo katika hapa duniani mengine Mungu asema haramu usitumie hilo, haramu usinywe hilo, haramu usifanye hilo, lakini hata huko kukwambia haramu ni kwa manufaa yako. Sasa ukiangalia utaona wewe unalopaswa kulifanya kushukuru, eh? Wala hujui hata namna ya kumshukuru aliyekufanyia hivyo. Maana akitokea sasa hivi mtu hapa akikupa VAT milioni 300 400, akakuita Sheikh Abdalla, njoo ukipita kwenye gari hilo nakuletea wewe, ama sijui utamshukuruje au utaondoka hapa vipi? Pengine sahau kwa pana msikiti hapa. Sasa haya Mungu yote kafanya kwa kuneemesha wewe binadamu bure, hukumuomba, hakuna juhudi ya aina yoyote uliyoifanya, lakini yaliyo duniani kaiyaumba kwa maslaha na manufaa yako. Sasa wallahi huna kingine zaidi ya kufanyaje? Halafu angalia basi, baada ya yote yaliyoko duniani, kila haja ipo, Lakini asema la in shakartum la azidannakum, mkishukuru tawaongeza. Mkishukuru, haya ndiyo yafanya, la azidannakum, tawaongeza. La kuongezwa hulijui uongeze nini? Nini ulitakalo ambalo duniani halipo mpaka utake nyongeza ya lipi?